Wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukamuumba na mwanadamu kwa mfano wako. Baba, ukamuweka katika bustani ya Edeni ili aweze kuitunza na ukampa ahadi ya kwamba ataishi milele. Lakini dhambi ilipoingia kwa upande wake Bwana mwanadamu, basi mwisho wake ukawa umefika. Ndipo laana ikaingia, ndipo masharti yakaingia kwamba mwanadamu sasa ataishi kwa shida, tena ataishi na kufa baada ya tabu nyingi atakazokuwa amezipitia. Lakini Mungu, kwa upendo wako ulio mkuu na kwa uaminifu wako na kwa mapenzi yako yaliyo mema, hatimaye Bwana ukamwendea mwanadamu Mungu kwa njia tofauti tofauti, ukamkomboa akutambue wewe, ajutie dhambi zake na kisha aje kwako. Akija kwako Mungu apate kusamehewa dhambi zake. Baba, tumekusanyika kwenye viwanja hivi si kwa mapenzi yetu na si kwa kutaka kwetu, naamini kwamba ni kwa mapenzi yako. Umemuita mtoto wako, umemuita mtumishi wako Balasaba Sichalwe kumuondoa katika dunia hii, na saa hizi tulizofikia ni kipindi ambacho Baba tunakwenda kumuaga kwa mara ya mwisho. Baba, turehemu, tujalie, utujalie na mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya neno lako. Yote nayaweka mikononi mwako, kila nguvu za kinyume na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo na nyamazisha kimya, zikapate kushindwa na kunyamaza kimya. Peke yako onekana kwa kina baba hawa, onekana kwa kina mama hawa, katika maombolezo yetu yote tulionayo, kila mmoja katika nafsi yake ajitathmini mwenyewe, ajiangalie mwenyewe, kisha akutukuze. Maana ipo siku na mimi nitalala na ndugu yangu atalala. Naomba haya tunapokwenda kuendelea nayo, uwe nasi kwa jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Kwetu, kwa sababu Mungu alipoona dhambi zetu zimezidi, yeye amemuita kila mmoja, amemwalika kila mmoja ambaye hakufaa kwa nafsi yake afaye kwa Yesu. Punga mkono kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uliye mbali, ni message sent, imefika kwako, ujumbe umefika kwako, hata uliye mbali. Maana yake hakuna atakaye kuja kutoa udhuru siku ile mwana wa mtu atakapoanza kufungua kitabu cha uzima huko mbinguni na kuanza kuita majina. Jina lako lisipopatikana kwenye kitabu cha uzima, ujue kwamba unaenda kuionja jehanamu, na jehanamu ni moto. Nafuu kupambana na simba porini kuliko kupambana na jehanamu. Heri kupambana na nyoka pangoni kuliko kupambana na jehanamu. Badili mwenendo, ni badili mwenendo. Ndugu zangu, sisi ni wa kushindwa kama hatujamwalika Yesu. Sisi hatuna nguvu za kujiponya kama hatujamuita Mungu. Ni Mungu pekee anayetushindia, ni Mungu pekee anayetuwezesha, ni Mungu pekee anayetuinua tunapoanguka, ndiye anayetusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni kijana wa kiume na wa kike, badili mwenendo.
Imekufurahisha ewe Yehova Mungu kwa kuitoa roho ya ndugu yetu Balasaba Ingilison Sichalwe, nasi tunausindikiza mwili wa mwenzetu tukisema, mwili huu ni udongo, umerudia udongoni, mavumbi mavumbini umerudia. Mungu atakufufua siku ya mwisho. Ulipokea sakramento ya ubatizo kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Roho yako imemrudia Mungu aliyeiweka nafsini mwako ili uwe mtu duniani. Heri wafu wafao tangu sasa katika kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana watapata pumziko kuu kwa kazi ngumu walizofanya. Upumzike kwa amani. Amen. Mtakatifu Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote na mamlaka, Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaomba mfalme wa Israeli, wewe mwenyewe Baba wa mbinguni, ukawe na ndugu yetu Balasaba Ingilison Sichalwe katika kaburi hili. E mfalme, umuweke malaika wako mlinzi aendelee kumlinda.
Hadi siku ile ya mwisho. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, peke yako wastahili, wa kuabudiwa ni wewe peke yako Jehova, hakuna mwingine tena. Katika jina la Yesu, Baba, niachie yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Bwana wangu, Yesu wangu.